Ujio wa Mavambo kwenye mchezo wa jana, kuna kitu ambacho kiliongezeka ndani ya Simba, na ndio maana ukaona muda mwingi Simba alikuwa na umiliki wa mpira, lakini kulikuwa kuna ushirikiano wa wachezaji kwenye ile idara. Mavambo na wachezaji wengine wa Simba kwenye base ya midfield, kitu ambacho kinamtofautisha na viungo wengine wakicheza ni uwezo wake mkubwa ambao anao wa kuweza kutoka na mpira box moja kwenda box nyingine, ambalo kwa mara nyingi ni wachezaji wachache ndani ya Simba ambao unaona na hiyo sifa.
Okay.
Yaani uwezo kumuona mtu kama Ngoma akafanya hicho kitu kwa mwendelezo wa dakika 90, yani akokote mpira kwa umbali mrefu. Sasa hii ndio inaleta tafsiri kwamba anakurahisishia kwenda mbele. Yaani kwamba akiwa na uwezo wa kudribble mita 10 anapunguza eneo la uwanja, anaweza kupasia akachukua tena mpira sehemu nyingine. Ni faida ambayo nimeiona kwenye mchezo wa jana, lakini pia utimamu ama usahihi wa pasi zake, nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao walipiga pasi nyingi, lakini chache ndio zilikuwa hazijafika, lakini sahihi zilikuwa nyingi. Kwa hiyo pia unaweza ukapata namna gani aliwapa Simba faida kwenye umiliki wa mpira. Shida moja ambayo unaiona kwa Simba ambayo hata acheze Mavambo hata acheze nani, shida bado inakuwa kubwa ni namna ambavyo eneo la kiungo kwenye utengenezaji wa nafasi nyingi za wazi. Yaani Simba bado haiwezi kutengeneza hizo nafasi. Kwa hiyo hata mchezaji gani acheze, inawezekana Simba akawa na umiliki mkubwa wa mpira. Ukiangalia kwa mchezo wa jana, katika uwanja una serusi tatu. Ya kwanza na ya pili ndio Simba wamepiga pasi nyingi zaidi. Sasa ni ngumu sana kutengeneza nafasi nyingi za wazi kama mpira unapiga sana kwenye katikati ya kiwanja kurudi kwenye eneo lako la chini. Na ndio maana unaweza ukaona namna gani pasi sahihi ambazo zimetumbukia ndani ya box. Yaani kuweza kufanyaje kuzaa kuwa magoli ni chache. Yaani hakuna zile ambazo ni rahisi zaidi ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema viungo wamefanya kazi ya juu zaidi kurahisisha kazi kwa washambuliaji. Hii ni changamoto ambayo unaona ni endelevu. Na kwa aina hii ya
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.